Mheshimiwa Mkuu, tumepokea magari matatu kwa awamu ya kwanza. Jumla ya magari ambayo tunategemea kupokea ni magari matano, lakini kwa sasa hivi tumepokea magari haya matatu kama unavyoyaona, Land Cruiser Prado brand new kutoka serikalini. Mheshimiwa Rais ametupatia haya magari kwa ajili ya wakuu wetu wa wilaya ya Mbulu, Kiteto na Simanjiro. Wilaya ya Hanang' na wilaya ya Babati tunategemea kuyapata mnamo mwezi wa 8. Kwa sababu tumeyapata haya magari, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kwa heshima na taadhima, nafikiri imefikia siku ya leo tuwakabidhi rasmi ili tayari waheshimiwa wetu wakaanza kuyafanyia kazi kama maagizo ambayo yameshatolewa. Gari namba STN 2924 ni gari la DC Mbulu. Gari namba STN 2925 ni gari la DC Simanjiro, na gari la tatu STN 2926 ni gari la DC Kiteto. Kwa magari haya matatu yako mbele yako tayari kwa makabidhiano kwa wakuu wetu wa wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakukaribisha kwa ajili ya shughuli hii. Karibu sana.
Asante. Ni siku nyingine tena ya furaha kama mkoa ambapo shughuli za serikali zinaendelea kuboreka. Moja ya shughuli za serikali kuendelea kuboreka ni kuongeza vitendea kazi. Kwa sisi kama mkoa wa Manyara tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea vitendea kazi ambavyo kimsingi ndio silaha yetu nyingine ambayo inatupeleka kwenye vita hii kali ya utendaji kazi wetu uweze kuwa wa uhakika, lakini tuweze kuwafikia tunaokwenda kuwahudumia kwa magari haya ambayo tumepatiwa leo. Leo tumepatiwa magari matatu na nimejuzwa magari haya matatu yana thamani ya shilingi milioni 694.1 na tunategemea kupokea magari mengine mawili tuweze kupata magari matano. Kwa hiyo mkoa wetu sisi huu wa Manyara katika kipindi hichi kifupi tutakuwa tumepata magari matano mapya. Kama ambavyo mnajua tuna wilaya tano. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, magari haya ni ya kwenu. Lakini magari haya ni sehemu ya vitendea kazi vyenu. Kitunze kidumu cha kwanza. Kwa hakikisha magari haya mnayatunza kwa sababu ni mapya haya. Mnayatunza ili yaweze kudumu, yaweze kufanya kazi zaidi. Magari haya tumepewa kwa ajili ya kufanya kazi za serikali. Lakini tunafahamu magari yetu ni ofisi, magari yetu sisi haya ndio kila kitu kuweza kuwahudumia wananchi. Tukafanye kazi zilizokusudiwa katika magari haya. Tumekuwa tukiona kuna wimbi la matumizi mabaya ya vifaa vya serikali, sio magari peke yake. Lakini sitegemee kuliona hili katika mkoa wangu. Tumekaa hapa kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, sijasikia DC anayetumia gari vibaya. Sasa haya mapya yasiende kutuchachusha. Haya tofauti na yale ya nyuma. Tofauti yake tu ni kwamba haya sasa hatutokwenda gereji kila wakati. Hakuna mtu atasema kwamba hawezi kupanda kule kwenye mlima kwa sababu gari lake halina nguvu, pulling ndogo. Hizi gari ni mpya. Lakini pia Mheshimiwa Rais, gari hizi hazijakuja peke yake. Tumepewa magari matatu, walitangulia kuja madereva watatu kwa taarifa yenu wa serikali ambao wameajiriwa kwa ajili ya gari hizi. Madereva walitangulia kuja, tulikusha kuwapokea hapa. Sasa zimefuata gari nyuma. Madereva wengine wawili wanakuja na gari zingine mbili zinakuja. Hapo najua mmenikodolea macho. Kwa hiyo hizi gari twendeni tukazitumie katika malengo yaliyotakiwa. Hizi gari ziende kutuongezea ufanisi, ni mategemeo yangu hayo. Kwa sababu pia hata ulaji wa mafuta wa magari mapya ni mzuri. Kwa hiyo sitegemei stress kubwa. Nategemea kuwaona mara popote, muda wowote mtakapohitajika, kwa sababu sasa tunavitendea kazi vizuri. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi kama Manyara tunakuahidi kwamba tunakwenda kuyatumia magari haya na vitendea kazi vingine vyote ulivyotupatia katika kuwafikishia huduma wa Tanzania kama ulivyotuahidi. Tutayatunza, tutayalinda kwa heshima kubwa ya serikali, lakini atakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa ili tuweze kuongeza tija katika mkoa wetu. Mimi naomba niwashukuru sana wote ambao tumekutana hapa siku ya leo. Tutakutana tena hapa tutakapokuja kukabidhiana magari mawili yaliyobakia ambao tunajua tutapokea muda sio mrefu sana kutokea leo. Mimi nawatakia kila laheri, matumizi mazuri yenye tija ya magari yetu haya ya serikali. Nategemea sasa kuwaona mkiwa moto moto huko ili kazi ziweze kwenda vizuri. Mungu abariki sana na washukuru wote na